Kwanza we mwanaume kama mwanaume, mwanamke umekubali kivipi aka kanaume kakuowe, ka bwana ka ovyo kakuowe, kenye ndevu mbili akana nguvu, kamecharazwa kama msosi na mwanaume mwenzake. Alafu ukija ukaangalia nani alimpiga, kijana mdogo, hata ndevu hazijakuja. Namsikilia hata huruma. Ah, jamani, anipatisha aibu, anipatisha aibu mimi.
Naona sio umeshajisahau kazi yako ndani ni nini? Naona sio unataka kufukuzwa kazi, si ndio? Naona sisi tumeshaanza pangiana vya kufanya. Wewe na mke wangu mmejuana wapi? Mke wangu kanipenda, ndio maana nimemuoa na amekubali, na familia yangu imenikubali mimi kuwa kama mume wake. Sio kama mume wake, mimi kuwa mume wake halali. Wamtaka?
Naona sio ushaanza jipoteza ufahamu, si ndio? Eh? Mfanyakazi kasema kweli umepigwa. Umepigwa. Hivyo usikia hata aibu kweli? Eh? Angalia huku. Kwanza na wewe kafanya kazi, ushajikuta nani mwa nyumba? Kamdomo bla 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 bla. Eh, kamdomo kako katulie. Kamdomo kako katakuponza, utafukuzwa kazi hapa. Kama umechoka kazi wewe sema. Kuna wengine wanaitafuta hiyo.
Na kaza anakudanganya, achana naye. Sisi tulikuwa tu tunatembea tembea, kunyosha miguu lakini kutana tu na wale wa kuku, kwa hiyo ndio hivyo nikamwambia mfanyakazi akapigane naye, lakini mfanyakazi kaogopa. Kwa hiyo mimi nikaenda nikambutua pale ya. Kwa hiyo tukarudia. Sasa mimi kanipiga, mimi nimempiga mume wangu kama mume wangu, mke wangu. Ngama za misuli hapa. Eh?
Kwa hiyo umeshajitoa ufahamu, si ndio? Eh? Umeshajitoa ufahamu, eh? Unajifanya kama vile ufahamu chochote kile kinachoendelea. Umepigwa, umeburutwa, umecharazwa kama vile ndagaa. Kwa hiyo wewe kanaume kazima ovyo, unapigwa na vitoto vya eh? Na kama ni vitoto vya 2000, yaani kanaume kadogo tu kanakupiga. Ona, si tajiri. Ningejua hata basi ningeolewa na mfanyakazi.
Ui, umemsikia mkeo huko alivyosema, aweza kuolewa na wewe mwenye komwe kama chupa la pombe, unapigwa na mwanaume mwenzio. Hausikia hata aibu. Umemwaibisha sasa, umemwaibisha, heshima yake imeshuka. Kondo.
Kwa hiyo nafurahi jinsi unanishushia heshima mbele ya mke wangu, si ndio? Unamtaka hapa hivi sasa naongea kiume, yani hapa hivi naongea kiuni. Kwa hiyo unamtaka, si ndio? Nikupe naye? Eh? Wamtaka? We sema tu kama wamtaka, we sema nitakupa.
Sasa bosi, nikisema namtaka atasemaje huyu? Ah, mama, hapa akili imeisha. Hapa nisemaje, namtaka ama simtaki? Sijui kama nisemaje, nimefikiria simtaki, simtaki, lakini cheupe.
Kwa hiyo acha shobo. Unasikia? Mwanaume sio shobo, unasikia? Acha shobo. Unasikia mwanangu?
Asa bosi, ukisema hivyo wasema vibaya. Shobo ya wapi? Mimi na wewe nani anatakiwa ache shobo? Si ni wewe hapo mwenye kamdomo kadogo alafu kanaongea sana, kichwa kama jenereta.
Yaani mimi hapa hivi nimeshawaangalia mpaka nimewachoka, eh? Mnaongea wanaume wote wawili ovyo, mfanyakazi ni mme. Ha. Yaani nyinyi nyote ovyo, nawasikia hata kinyaa. Eh? Munaongea hamtulii. Kama ni mabishano yameshaisha, yaisha, na sitaki kelele ndani ya nyumba yangu. Hivi majirani watafikiriaje? Tutafikiria tunapiga alamu mke na mume.
Hey, halo mame, twende.
Zentete mimi niko na wewe. Zentete baby mimi nakupenda. Zentete.
Mame, mupo? Oya, we, hapa, hapa, hapa. Mama kiduku, we. Oya, usinchiti.
Kwa hiyo leo tunataka tuwe na furaha kwa kuwa nimepata pesa na nimeuza nyumba nyingine. Kwa hiyo hii hapa nitaachia kijana mmoja hivi. Kwa hiyo sisi tunaenda ishi katika nyumba nyingine. Kwa hiyo tumeuza nyumba mpya.
Kwa hiyo bosi, tunamia katika nyumba mpya. Nafurahi sana bosi wangu.
Ni lazima tuwe na furaha, lakini pia nina taarifa, nilikutana na kijana ambaye ananifanana, lakini na nimeshangaa majina za wazazi wetu zinafanana, lakini vimenichanganya. Nikasema hii ni dunia, dunia watu wawili wawili na majina hufanana, kwa hiyo nikapuzia, kwa hiyo nimeacha hayo.
Lakini bosi hawezi ukafahamu kama ni pacha yako bosi. Ule mlie potezana naye tangu utotoni pacha wako.
Lakini aniambia hilo neno pia, kwa hiyo lakini kwa na shaka ule hawezi kuwa pacha yangu ule. Binadamu hufanana, tuachane nayo, twende katika nyumba mpya.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi? Nimetoa mziki na tani mtaarifa, sasa kaondoka wapi huyu? Jamani. Nata, Nata, jamani, nakuita Nata, njoo. Huyu atakuwa ameelekea wapi? Nikumbuke, nakumbuka alisema amepewa nyumba mpya. Acha kwanza niende.